Moja ya kosa ambalo watu wengi wanafanya kwenye sadaka ni kufikiri sadaka inaweza kujisimamia yenyewe. Umenielewa? Sadaka haiwezi kujisimamia yenyewe. Yaani nyuma ya sadaka lazima kuwe kuna kitu, kwa sababu sadaka sio fedha. Fedha ndo fedha, lakini sadaka sio fedha. Sadaka ni moyo wa mtoaji. So sadaka haiwezi kasimama yenyewe. So usije ukatoa sadaka kama unatoa hela. Yaani ninachomaanisha ni hivi, usije ukaona unapitia matatizo basi ukaona utoe sadaka ukifikiri kwamba hayo matatizo yataisha, kwa sababu hiyo ni tafsiri ya kwamba unajaribu kutoa hela ubadilishane na matatizo, yaani kwamba kwa kutoa hii hela matatizo yataisha. Umejaribu kuyathaminisha matatizo yako na kiasi cha fedha. Hebu nielewe vizuri, ninachomaanisha ni hivi, kabla hujatoa tazama nia yako ya ndani, moyo wako, kuna nia ipi? Umenielewa? Nia ya kwanza ya sadaka lazima uwe ni upendo kwa Mungu. Na utajuaje kwamba sadaka yako kuitoa kwa upendo? Kwa sababu baada ya kutoa, ukikaa wiki 3 unaona hamna matokeo, utaanza kusema mbona nilitoa sadaka? Kwa sababu ipi? Unawaona wanadamu ndio uliwapa, unaona kwamba ulitoa. Na kuna muda mwingine kama ni hizi sadaka za makanisani, hapa ndo utasikia sasa mbona sadaka tunatoa lakini viti havibadilishwi? Mbona sadaka tunatoa lakini tunapigwa baridi humu? Kwa nini hapa wasingeziba? Mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye alifikiri sadaka inaweza kujisimamia. Yaani alitoa sadaka kama hela. Hakutoa sadaka, alitoa hela. Kwa sababu kama sadaka yoyote ambayo inatoa, ngoja nikwambie kitu kimoja. Waisraeli walipokuwa wanaambiwa kutoa sadaka, ilifika mahali Mungu akaona sadaka zao. Kuna mahali anasema mafuta ya ng'ombe, mafuta ya ndama, mafuta ya kondoo. Yaani analaumu kama sadaka zenu sasa si chochote. Kwa sababu ilifika muda wakawa wanatoa tu. Yaani ile tu naumwa sasa hivi, ngoja nitoe sadaka labda nitapona. Sadaka na yenyewe lazima uitoe kwa imani. Na imani hainaga mwisho. Tunaaminigi mpaka mwisho, mpaka unakufa. Hiyo ndo imani. Imani haina mwisho. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni hivi, kama hayajaonekana ni bayana. Yaani ni bayana hata kama hayajaonekana. Umenielewa? Matokeo ni pale ambapo utayaona, lakini itaendelea kuwa bayana hata kama haionekani. Maana yake unapoamini lazima uamini bila mwisho. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Ukishakuwa na uhakika na jambo, huo uhakika haupaswi kuondoka eti kwa sababu limeenda kwa muda mrefu. Watu wengi wanatoa sadaka hivyo, aombi, hasali, hafungi, hafanyi mambo yote ambayo Biblia inasisitiza tuyafanye. Sababu kuna mahali maandiko yanasema namna hii haitoki bali kwa kufunga na kuomba. Sasa hakunaga mfungo bila sadaka. Huwezi ukafunga tu alafu usitoe sadaka mwishoni. Hiyo ni problem. Kwa sababu isitoshe kama Mungu hajafanya bado itabidi umshukuru kwa kukupa huo uwezo wa kufunga. Sisi tunaelewana mpaka hapo? So usije ukafikiri kwamba kwa sababu unatoa tu sadaka, yani kuomba uombi, kufunga ufungi, mafundisho kwenye hiyo madhabahu ndo usikilizaji kabisa, alafu unatoa sadaka unasema Bwana naomba unisaidie. No, wewe unachofanya ni maigizo, unataka kumuhonga Mungu. Sadaka ijisimamie yenyewe, lazima kuwe na vitu vingine nyuma. Hata sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo ilitanguliza na upendo wa Mungu. Jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu. Alivyoupenda sana ulimwengu, sababu ya kumtoa mwanae ilikuwa ni kwa sababu aliupenda ulimwengu. Wewe unatoa kwa sababu zako binafsi. Mungu yeye ni kwa sababu ya upendo. Wewe ni nini? Ni kweli unampenda au kwa sababu una matatizo? Hatutoi tu sadaka kwa sababu tuna matatizo. Umenielewa? Ni kweli unaweza ukatoa sadaka ukiwa kwenye matatizo. Na kuna sadaka maalum ambazo unaweza ukaongozwa utoe sadaka fulani. Lakini kama hiyo sadaka hujaongozwa au haina maelekezo au unaitoa kwa sababu fulani fulani ambazo ni binafsi ambazo zipo kinyume na maandiko, utaona hamna matokeo. Cha kwanza lazima utangulize upendo kwa Mungu wako, na lazima ujue humpi mtu, unampa Mungu. And therefore unapotoa lazima uhakikishe Mungu yupo. Sio kila mahali. Je, huyo mtumishi kweli Mungu anamtumia? Hiyo madhabahu ni ya Mungu? Sio katoa kwingine ukafikiri unamtolea Mungu.
Tumeelewana watoto wa Mungu? Kwa hiyo kuwa makini sana na hili jambo, litakusaidia. Kama hautafanya hivi, maana yake itakusumbua. Sijui kama unanielewa. Hili jambo lieleweke na litakusaidia sana ukielewa, kwa sababu kuna watu kweli kwenye kutoa wanatoa tu, wanatoa, wanatoa. Hakikisha unavotoa sawa sawa na moyo wako, okay? Yes, yaani iwe inatoka moyoni, iwe inatoka moyoni, ili baadaye usije ukaineutralize sadaka yako yote. Kuna mtu anatoa anatoa, baada ya miezi 3 anatoa tu, hata sioni matokeo, tayari ameharibu sadaka yote aliyotoa. Sasa bora asingetoa tu. Lazima ukiwa unatoa uwe na moyo wa kutoa, usitoe kwa sababu una matatizo. Hata kama una matatizo, at the same time uwe na moyo wa kutoa. Yaani ndani ya matatizo hayo uwe na moyo wa kutoa. Usitoe tu kutoa tu, yani kwamba ya tutoe tu. Kuna mama mmoja alitoaga, huyo mama unajua alikuwa na moyo upi? Mwenzio alitoa sadaka, wewe unatoa hela, ndio shida. Mungu atusaidie sana. Huu ujumbe umfikie mtu mmoja ambaye Roho wa Mungu anataka siku ya leo ajifunze.